Raundi ni ya kwanza tu, mpango ni mambo mseto. Hajaenda kwenye raundi ya tatu, hajaenda kwenye raundi ya pili, yani ni majanga ambayo tunakupatia mtu wangu. Anyway, hapa ndo mambo mseto leo ni throwback, we're taking you back into time na hii ambazo zilitamba, hii ambazo zinakubamba, unaweza kutuambia kwenye SMS 22106, hashtag kwenye Twitter ni mseto TBT. Nini inakupatia kumbukumbu? Nani ambao ungependa kumkumbuka ama kumdediketia wimbo? Tunakupa fursa ya kuweza kufanya hivyo tunapoburudika na mziki mzuri na kuweza kujenga pia. Tutakueleza vipi tunakujenga, but for now, awali tulisema kwamba leo tunaongea na ex mpenzi aliyekuwa mpenzi wa Kadot. Tulisema tutampigia simu kwa sababu Kadot amesema kwamba anataka kumdediketia kitu.
Yeah, TBT, throwback.
Sasa basi.
Kwanza tuanzie hivi Kadot, eh?
Yes.
Huyu mpenzi wako, kwa nini umechagua tuweze kumpigia simu na kuweza kumdediketia? What's special about him?
He's a gentleman. He's God fearing, and he's a supportive friend. Yeah.
He is a supportive friend.
Yes.
Sasa kama na hivi vigezo vyote mbona mliachana? Niko naye kwenye laini ya simu.
Ah, wewe. Ah, ah.
Niko naye kwenye laini ya simu. Halo. Habari yako ndugu yetu?
Oh goodness.
Tuko salama kabisa. Natumai kwamba tunaongea na Bwana Hilary.
Cheserem.
Yeah, you're speaking to Hilary Cheserem.
Bwana Hilary Cheserem, uko wapi kwanza?
Niko on my way to Narok.
Okay, so Kadot ametueleza kwamba wewe ulikuwa mpenzi wake.
Ni kweli, I was the boyfriend.
When was that?
Like a lot of years ago. Don't say.
Wait.
A couple of years ago, let's say almost 7, 8 years ago.
Ah, kama miaka 7 imepita.
Yeah.
Okay, mlipatana wapi?
We're neighbors.
Ngoja, si anaongea? Kadot.
We were actually neighbors.
Okay, sawa.
Ehe. Still neighbors?
Kuna wakati akiwa high school, na hiyo wakati mnaenda tuition and everything.
Eh.
So alikuwa anaenda tuition na my friend, my very good friend.
Ehe.
Ehe.
So akakuja akanielezea kuna dem fulani mrembo tuko naye tuition and I was in another school.
Ehe.
So kuna wakati anapita nikamuona.
Ehe.
And apparently my friend wanted the Selly than before mimi.
Ehe.
Lakini sasa ilibidi mimi nimechangamka.
Ukashinda kesi.
Yeah, exactly, yeah.
How was it ulipo approach alikusumbua ama ilikuwa
Alinisumbua sana.
eh?
Na kwanza alikuwa na Kiingereza mingi.
Woi! Kiingereza mob.
A lot of English. Alafu she was very bright. Alafu she was coming from a very good school.
Oh. Ehe.
Mimi nilikuwa from a school in the I can't mention, but nilikuwa najua niko chini. But
Ah.
pole pole nikamjua, she was very humble and very bright.
Sasa watu wanajiuliza what went wrong? Kwa nini hamko pamoja?
Nothing went wrong. Just we all matured and went to different campuses. That's all.
Exactly.
Sasa wacha aongee.
Ngoja ongee.
Yeah, ni kweli, she went to Daystar, then I went to Moi University, the distance and everything.
Eh.
The distance, yeah.
Ah, so distance ndio ilisababisha mkaachana.
Yeah, mostly distance.
So you moved on and she moved on.
I struggled moving on. I don't know, yeah, I move on, but pole pole to time. But we're still friends, yeah?
We are very good friends.
It is very good to have an ex ambaye bado mnaheshimiana na mnasapotiana.
Yeah.
That is by the way, I should yani na kuheshimu kwa ajili ya hilo.
Exactly.
Flash ana jambo nataka kuuliza.
Eh, oya, buda. Ni aje?
Yes. Poa sana, poa sana.
Nini ilikupendeza mara ya kwanza ulipomuona? Nini ilikupendeza? Ulimwangalia, nini ilikupendeza kutoka kwa Kadot?
Yes.
Smile yake.
Smile.
Alikuwa na smile ingine moto. Eh.
She still has it. Nini nyingine?
Okay, ako na body fiti.
Eh?
Ehe.
Ah,
Tukiwa high school alikuwa na figure ingine, you know she's lawyer.
Ehe.
Eh, wamebarikiwa.
So, amebarikiwa, amebarikiwa.
Na kwa sasa kama sahii kama sahii ukapata nafasi
imetosha. Imetosha.
Eh,
unaweza mwalika labda kadina hivi ka lunch.
We do coffee and dinner. We do.
Ngoja.
yeah, of course, of course, of course, I don't mind.
The last time mlifanya lunch ama dinner ilikuwa lini?
Usijibu, wacha. Don't answer that one.
No, no, no.
Bye.
Sema, ai.
Bye.
Have you guys ever entertained the thought of labda kujaribu ku make things nini ama mlishakubali hali halisi?
Larry, don't answer that one.
Okay, let me answer in a way.
Yes.
Okay, answer them.
Please do.
We talked as friends.
Aha.
Alafu pia the last time we met ilikuwa a years back, let's say 4 years ago, we had coffee, discuss about some advice tu hapa na pale.
Aha.
Alikuwa anataka mawaidha kidogo.
Aha.
Hiyo tu. Yeah.
Okay. I respect you, my brother. You are such a gentleman for real. Like kama amesema tu You are a gentleman and I believe. And I believe.
Let me dedicate this song to him.
Akona dedication, akona wimbo amesema anapenda kudedicate. Unaitwaje wimbo?
Inaitwa Hold You Down, Jennifer Lopez.
Ya Mariah Carey.
Hold You.
Yeah, Mariah Carey.
Yeah.
No, Jennifer Lopez actually.
Hii song inakukumbusha nini na kwa nini you are dedicating this song?
When he was asking me out, we used to love to sing it together.
So bro, hii hapa ni dedication.
Aha.
Na kama hujapata mchumba bado, bro, you are a gentleman, unastahili sana. Kama una nguvu za kuweza kurusha mikuki yako kwa Kadot, labda kama hajachukuliwa na mwingine, basi mimi nakutakia kila la heri and I won't mind being the MC kwenye siku ya
Amua.
Bye.
tukio.
Amua kiume.
Bye, Larry.
Kufa kiume.
Bye.
Yeah, na Kadot, hebu mwambie one thing, talk to him, mwambie something nice.
Sawa sawa.
No, you're an amazing man. You're a gentleman. May God keep blessing you and may you keep having that beautiful heart that you've always had.
Oh.
Yeah, that's all.
Oh, this one is a dedication, brother.
Oh.
Enjoy.
Thank you very much.
Shukran.